Behind the scenes. Amu TV, the stories behind the scenes.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فاتقوه لعلكم تفلحون. قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الدين الإسلام دين حنيفية، وهو دين الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين. قال الله تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. يعني بذلك جل ثناؤه: ومن يطلب دينا غير دين الإسلام ليدين به فلن يقبل الله منه. من الباخسين أنفسهم حظوظها من رحمة الله عز وجل. قال الله تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. والإسلام شهادة أن لا إله إلا الله والإقرار لما جاء به من عند الله، وهو دين الله شرع لنفسه وبعث به رسله ودل عليه أولياءه، لا يقبل غيره ولا يجزي إلا به. والإسلام الإخلاص لله وحده وعبادته لا شريك له، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وسائر الفرائض. قال عليه الصلاة والسلام: تركتكم على ملة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أقول hadha واستغفروه إنه الغفور الرحيم والبر الكريم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayefaa na kustahiki kushukuriwa kwa neema nyingi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezotupa, neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, neema ambazo kwamba twaziua na twazifahamu, na neema ambazo tunazo lakini hatuzifahamu, bali aiziuani yeye Mwenyezi Mungu, lakini ni neema ametupa. Na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ndiye kipenzi chake Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu. Khutba ya tuhusia tumche Mwenyezi Mungu, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ndio kufaulu katika nyumba mbili, nyumba ndogo ya dunia na nyumba kubwa ya akhira. Leo insha Allah tutazungumza kuhusu alislamu dinul haqq, Uislamu ndiyo dini ya haki, Uislamu ndiyo dini ya sawa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yoyote atakaokuwa mwenyewe ni mtu gani ambaye hata ukubali Uislamu ndiyo dini, basi mtu huyo hakubaliwi siku ya Kiyama. Ikiwa wewe dini yako itakuwa si Uislamu, ni dini nyingine, basi ichagulie mahali pa kwenda kuingia katika zisima za Jahannam, nao milango saba, laha sab'atu abwab. Ikiwa wewe dini yako si Uislamu, ni Uyahudi, ni Unaswara, ni Majusi, ni dini yoyote itakayokuwa si Uislamu, basi itafute mahali wewe ndio ukaiweke motoni. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye atakuwa katika akhira ni wenye kukhasirika. Hapa ulimwenguni wewe utastarehe vizuri, utapata kila sampuli ya raha, utapata kila sampuli ya neema, Mwenyezi Mungu atakuneemesha, lakini akhira waenda kuwa ni kuni za moto. Aya hii walipoisoma wasoko Waislamu, Mayahudi na makafiri, basi waliondosha kilima kimoya. Mwenyezi Mungu asema man yabtaghi ghaira islami dinan falan yuqbala minhu, yoyote ambaye kwamba hata ukubali Uislamu ndio dini hakubaliwi. Basi wao wakaendesha kilima cha ghair, wakasema, wakatoa misahafu wakaiandika waman yabtaghi lislama dinan falan yuqbala minhu, mwenye kukubali Uislamu ndio dini hatakubaliwa. Walillahi alhamdu, tuna mahufadhi wengi mpaka vijana watoto wahifadhi Qurani, vijana miaka 7 miaka 8 washahifadhi mswafu mzima sura 114. Wakisoma hii miswahafu wakasema haraka hii miswahafu ina makosa na ipige moto, kwa sababu kuna kilma kimoya kimetolewa. Ikakusanywa miswahafu ikapigwa moto kwa sababu imepunguzwa kilma kimoya, kwa sababu ni neema ya kuwa watu ambao ni mahafidh. Kisha Mwenyezi Mungu asema inna dina inda Allahi lislam, hakika dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu, hakuna dini nyingine. Dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu, ndiyo dini ya manabii na mursalin waliotumilizwa na auliya salihin na waja wema wote waliopita walikuwa dini yao ya Uislamu. Inna dina inda Allahi lislam, hakika dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ikiwa huna Uislamu, hiyo dini si ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Dini yake Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mimi na wewe na wengine tuliojaliwa kwa Uislamu, yataka kila wakati na kila saa na kila nukta sema alhamdulillah bi ni'mati lislam. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu. Alhamdulillah ala hadhihi neema. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, kwa sababu ikiwa wewe ni tajiri, ikiwa wewe ni alim, ni muyuzi, una ilmu tofauti tofauti, lakini umekosa neema ya Uislamu, uko ndani mwa hasara. Lakini ikiwa wewe utakosa neema zote, lakini neema ya Uislamu uipate, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ambayo kwamba ataikubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wewe min alfaizin. Lakini ya kusikitisha, kuna baadhi ya Waislamu wakizungumza maneno ya kufru ya kuwatoa katika Uislamu, asema bwana, sisi bwana tumekuwa kusaidia watu kuishi, kwa sababu yeye hana kitu, ni maskini. Sisi bwana tumekuwa kuongeza makaburi, kwa sababu yeye maskini. Kuna mwingine aliwahi kuzungumza Muislamu, bwana, mimi kwa hali hii katika Uislamu afadhali niwe mbwa wa Ulaya, kwa sababu mbwa wa Ulaya kila siku na kilo moja ataipata ya nyama na wekewa akaunti yake benki. Atamani kuwa mbwa kwa sababu yeye maskini. Lakini neema kubwa ya kuipata mtu ni kupata neema ya Uislamu kila wakati, kila mara, kila saa uwasoma dua, Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana mu'minin. E Mola, tuhuishe sisi ikiwa Waislamu na tufishe ikiwa waumini. Aya hii ya kwanza ni aya 85 Suratul Imran. Aya hii ya pili, inna dina inda Allah alislam, ni Suratul Imran aya 19. Kisha Mwenyezi Mungu azungumza kwamba kuweka radhi yake iko kwenye dini ya Uislamu. Asema alyawma akmaltu lakum dinakum, yeo nimeakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia yulenu neema yangu, wa raditu lakum lislama dina, na nimewaridhia kwamba Uislamu ndio dini yangu, nimeweka radhi yangu katika Uislamu. Aya hii ilishuka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amefaradhiwa swala, amefaradhiwa zaka, amefaradhiwa saumu, sasa kawa bado haji. Haji alipofaradhiwa, na ndio hija yake ya mwanzo na ya mwisho, alipofanya haji, Mwenyezi Mungu alimteremsha hii aya kwamba Uislamu ushakamilika, haufai kuongezwa kitu katika Uislamu. Dini iko kamili. Alyawma akmaltu lakum dinakum, yeo nimeyakamilishia dini yenu. Wa atmamtu, na dini ya Uislamu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema yangu. Wa raditu lakum lislama dina, na nimewaridhia kwamba Uislamu ndio dini yangu.
Dini ya Mwenyezi Mungu amewekea radhi ni dini ya Uislamu. Dini nyingine Mwenyezi Mungu haradhi nazo. Kwa hivyo wewe ukiwa ni Muislamu, yataka kila mara ushukuru na uone ni neema umeipata. Ukakosa neema nyingine yoyote, wewe utakuwa si chochote si lolote. Ukikosa neema hii ya Uislamu, basi wewe itakuwa ni hasara. Lakini ya kusikitisha, kuna vijana wa barobaro, kuna zisichana zalipiwa fees school, wapewa kazi, kisha vijana kama hawa, bahati nzuri ama bahati mbaya, henda wakatoka katika Uislamu, wakaritadi, wakaingia katika dini ambayo kwamba si ya Uislamu, kwa sababu mapato ya nini? Ya kilimwengu. Kwa sababu mapato, mtu amemfadhili, kisha mwambie basi wewe huko una shida, si afadhali unge huku kwetu. Mara moja mtu atoka katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atulinde na mtihani hono. Kisha Mwenyezi Mungu asema, hii ni aya ya 3 katika Suratul Maida. Mwenyezi Mungu atuambia tena, amwambia Mtume, kul, nena ewe Bwana Muhammad, innani hadani ila siratin, hadani rabbi ila siratin mustaqim. Qul, nena ewe Muhammad, innani, hakika yangu mimi, hadani rabbi, niongoza Mola wangu, ila siratin mustaqim, katika ndia imezonyoka sawa sawa. Ndia imezonyoka sawa sawa ni ndia ya Uislamu, ni dini ya Uislamu. Mara 17 katika mtana na usiku, katika swala zetu tunazoziswali huwa tukimwomba Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqim, tuongoze ndia imezonyoka sawa sawa. Ndia imezonyoka sawa sawa ni kuwa wewe utafikiwa uwe ni katika dini ya Uislamu, usiende katika dini nyingine. Qul, nena ewe Bwana Muhammad, innani, hakika yangu mimi, hadani, niongoza mimi, rabbi, Mola wangu, ila siratin mustaqim, katika ndia imezonyoka sawa. Dinan, dini ambayo kwamba qiyaman, dini ya sawa kabisa. Millata Ibrahim, mila Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu atakuwa anatuambia huwa sammakumul muslimin, yeye ndiyo alotuta sisi kwamba ni Waislamu. Hili neno la Uislamu Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, Nabii Allah Ibrahim ndiyo aliwatia nyinyi neno la nyinyi Waislamu. Hanifan, hali ya kupondoka dini ya batil. Wama kana minal mushrikin, kufuata dini ya sawa. Wama kana minal mushrikin, wala sikuwa mimi katika wenye kushirikisha Mwenyezi Mungu. Kisha aeleze ibada zake. Qul, nena ewe Bwana Muhammad, inna salati, hakika swala zangu zote ninazoziswali za faradhi na za sunna, wa nusuki, na ibada yangu ya kutinda siku ya hija, wa mahyaya, na uhai wangu ninaoishi masaa 24 mimi ambayo naishi, wa mamati, na kufa kwangu baada mimi nimeishi kisha na kuondoka, yote hayo lillahi rabbil alamin, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Mimi sina uwezo wowote. Swala zangu, ibada zangu za kutinda, uhai wangu, kufa kwangu ni ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La sharika lahu, hana mshirika na mtu yoyote Mwenyezi Mungu. Wa bidhalika umirtu, na hilo mimi nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa mwanzo katika Waislamu, ni wa mwanzo katika Waislamu. Kwa hivyo hii ni dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aiomba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe, mimi, mwengine, sote, kila wakati, kila saa, kama tulivyonena, yataka Mwenyezi Mungu akuhuishe katika Uislamu na akufishe katika ukiwa ni mu'min, kwa sababu ikiwa utakufa dini ambayo kwamba ni nyingine, si ya Uislamu, si dini ambayo ndiyo ya haki, si dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu haikubali dini nyingine. Mwenyezi Mungu dini yake ni ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ameweka radhi katika Uislamu. Ukifa dini nyingine, basi ni hasara utakao kuipata siku ya Kiyama. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atuhuishe katika Uislamu na atufishe hali tukiwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu, wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awape dawa, na wale ndugu zetu ambao kwamba waonewa na wadhulumiwa Mwenyezi Mungu awape nusra. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum innahu ghafurur rahim wal barrul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.